Kama ana uwezo wa kuona mbali, anaweza akaona kesho unatakiwa kuwa nani, na baada ya yeye kuona, lazima atafute mbinu ya kukutoa kwenye uelekeo uliotakiwa kuishi. Ambacho naomba tu ufahamu, nafasi ulionayo sasa waweza kuamua, lakini ukitaka uongozwe na shetani atakuharibia mengi sana mbeleni. Kumbuka jana nilikuambia kitu ambacho kinasema dhambi inaondoa ujasiri, lakini leo nataka nikwambie jicho la shetani linaona mbali. Na kama nilivyokuambia jana kwamba malengo ya shetani ni matatu makubwa tu. Lengo la kwanza ni ukosane na Mungu, lengo la pili ni ukose ulinzi wa Mungu, na tatu ni kukuua. Sasa leo nataka ufahamu hivi ya kwamba shetani ni roho na Mungu ni roho. Kama shetani ni roho, ana uwezo wa kuona miaka 5, 6, 10 inayokuja. Wewe unatakiwa kuwa nani? Nikupe mfano wa mimi. Mimi nilipona kufa mwaka 2015, ndo nilianza kupona kufa. Mara ya kwanza nilipona kwa mlambo. Mpaka sasa kwenye mguu wangu wa kushoto kuna kovu waga niko nalo. Lakini jambo la pili nilipona kwa sumu. Jambo la tatu nimepona kwa ajali zaidi ya 4. Nataka nikwambie jinsi shetani alivyo na uwezo wa kuona mbali. Kuna mawili tu makubwa: ama akuue ili usifanye ambacho ulitakiwa kufanya, lakini jambo lingine anatakiwa akushikilie iza na ugonjwa ama na tabia fulani mbaya, ili mbeleni usije na kugeuka. Shetani anafungwa na muda, na hata kaa aishi milele kwenye mwili wako. Anakaa muda fulani, lakini kwenye huo muda mfupi anaokaa anakuwa ana kazi anayotakiwa kukamilisha. Anakuwa na kazi kama mfano ni kuua, ama ni kukufanya uzae hovyo, ama ni kukufanya upate ugonjwa, ama ni kukufanya hali yoyote ile, ama ubebe mimba ungali nyumbani. Kuna wakati shetani anaweza akakupagawa. Nikupe maana ya shetani ni nini? Shetani ni tabia yoyote chafu. Ndio maana nikupe mfano mmoja. Petro alipowaza maovu, Yesu alimuita shetani. Kwa nini? Kwa sababu shetani mwenyewe sio yule wa mapembe. Shetani ni tabia yoyote mbaya unayoiona kwa mtu yeyote. Ndio maana mashetani tunao wengi, wengine ni ndugu zetu, wengine ni wachungaji wetu, wengine ni wainjilisti. Mashetani wapo tu. Sasa pointi ni hii. Shetani anapokupagawa ama anapotuma tabia yake mbaya ije ndani yako, anakuwa ana malengo. Na hayo malengo anataka ayakamilishe, ila anataka ni ufahamu, shetani hatakaa milele kwenye mwili wako. Anakaa kwa muda na ana kazi anayotakiwa kukamilisha. Nikusomee kitabu cha Marko sura yake. Leo nitasoma tu mstari mmoja ambao nitashuka nao, nitataka unielewe vizuri. Marko sura yake ya 5 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Akakutana na mtu aliyetoka makaburini mwenye pepo mchafu. Sikia, Biblia inasema makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, kwa maana hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata. Nitaendelea. Biblia inasema kulikuwa na mtu katika nchi ya Wagerasi. Huyo mtu alikuwa na pepo mchafu. Kumbuka nimekuambia pepo mchafu anaweza akajibadilisha kuwa ugonjwa ama anaweza akajibadilisha kuwa tabia. Tusome Biblia kwa ufahamu mzuri. Sikia Biblia inasema hivi: kulikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu.
Kwa hiyo mtu alikuwa anaonekana ana udhaifu, lakini kumbe alikuwa ni pepo, alikuwa anamtia udhaifu. Ndio maana unakuta hata Roho wa Mungu akija anakupa roho ya ujasiri. Wewe mwenyewe sio jasiri, ila kuna ujasiri ambao Mungu anatia ndani yako ambao unakufanya wewe uonekane ni jasiri. Kwa hiyo pointi ni hii, huyu mtu hapa ana pepo, na anachofanya mtu akija kumfunga, kwamba amefungwa mara nyingi lakini ameshindikana. Ni kama na wewe ulivyo na tabia mbaya, umehubiriwa mara nyingi hutaki kusikia, umeonywa mara nyingi hutaki kusikia, wala hakuna mtu aliyeweza kumfunga tena. Ndio lugha nyingi za vijana. Tuko Marekani, kila mtu na maisha yake. Tuko Marekani, niache, nimepata kila kitu, kwani nakukunywia wewe? Hakuna mtu aliye na uwezo wa kukufunga tena, ila we fahamu kilichopo nyuma ni pepo mchafu. Sasa pepo mchafu nimeshakwambia ana malengo ya kuja kwenye mwili wako. Shetani haji kwenye mwili eti ajiburudishe, hamna. Shetani anakuja kwenye mwili wako akiwa na malengo maalum. Mimi mfano wa maisha yangu, alikuja kwenye mwili wangu, alihakikisha aniache na kovu hili. Kwa hiyo shetani haji kwenye mwili kwamba kutania, hapana. Anakuja kwenye mwili akitaka kufanya shughuli maalum. Bwana Yesu asifiwe. Akitaka kufanya shughuli maalum. Sasa huyu mtu, Biblia inasema kwamba kila siku asubuhi na mchana, frequently alikuwa anapiga kelele milimani na akajichana chana na mawe, wala hakuna mtu aliyeweza kumfunga tena. Yaani tabia chafu za mtu huyu zinakuwa nyingi kiasi kwamba hakuna tena mtu wa kumshauri, hakuna tena mtu wa kumwambia. Jicho la shetani linaona mbali. Ndio ninachotaka. Huyu mtu hapa nitakuonyesha ni nani. Huyu mtu alikuwa na huduma gani? Nataka nikwambie hakuna mwanadamu wa kawaida, na hata wewe unavyojiona wewe sio wa kawaida, ila umeamua kuwa wa kawaida ni kwa sababu shetani amekusaulisha ili wewe usijitambue. Wewe fikiria hivi, mimi kwa maisha yangu ya zamani, nani angejua kwamba mimi ningekuja kuwa mhubiri? Nani angejua? Ama nani angejua kwamba mimi ningeoa vizuri kwa jinsi nilikuwa na sinisini? Okay, nani angejua kwamba mimi ningekuwa pia nasaidia watu wengine? Nani angejua? Lakini shetani alivyonizingira alinifanya kuwa na tabia mbaya, nikawa mlevi, nikawa nini, nikawa nini, nikawa nini. Unakuta tabia zote hizo mbaya zikaja zikakaa ndani ya mtu fulani. Zikikaa ndani yako, wewe jua tu hautajitambua. Wengine hatujawahi kufika kwenye tabia za ulevi ama nini, lakini uzinzi ndio ulikuwa nyumbani. Lakini shetani ametuzingira hapo akitaka kutupotezea uelekeo. Kumbuka, mara nyingi ukiwa na historia mbaya inaharibu hata CV ya maisha yako. Shetani anachokitafuta, anataka uwe na historia mbaya ili usiwe na la kuongea mbeleni hata kama ukija kuokoka. Hawajawahi kuona kwamba kuna mbaba ameokoka, ana kiu ya kumtumikia Mungu, lakini ndo ashapana mimba. Alipana mimba tatu huku mbeleni. Kwa hiyo akitaka kuhubiri, no way out, hawezi tena akahubiri kwa sababu kuna vitu vinamshika. Sasa ninachotaka hapa uelewe ni hiki, ya kwamba maisha yetu sisi, Mungu alituandalia future iliyo njema. Biblia inasema kwamba Mungu anatuwazia yaliyo mema. Lakini kama tunapitia yaliyo mabaya, yupo adui ambaye ni shetani, ndo ambaye anatia tabia iwayo yoyote mbaya ndani ya mtu awaye yote. Malengo ni kumpoteza atoke kwenye uelekeo ambao Mungu alimtaka mtu huyo aweze kuishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wewe usijione kwamba hapo ulipo kwamba ndio ulipotakiwa kuwa. Hapana. Shetani ameona kesho ulitakiwa kuwa nani, ndio maana anakuvuruga hapo, ndio maana anakufanya kuwa mzinzi hivyo, ndio maana anakufanya kuwa mlevi hivyo. Ni kwa sababu anajua ukiacha ulevi, ukiacha uzinzi, wewe pale ni bonge la preacher, wewe pale ni bonge la mhubiri, wewe pale ni bonge la mtumishi, wewe pale ni bonge la mtu mzima, wewe pale ni bonge la mzazi. Yaani utakuwa ni mtu ambaye umejaa wema, ndio maana amekupagawa. Ndio maana shetani anakuzunguka kwa sababu hataki ujitambue. Unajua jambo muhimu ni kujua wewe ni nani. Who are you? Wewe ni nani? Sasa kuna watu ambao hawajui wao ni akina nani kwa sababu ya mazingira machafu wanayoyaishi. Anadhania yeye akili yake, anadhani yeye ni kiumbe tu cha kunywa pombe, anadhani yeye ni kiumbe tu cha ulevi, anadhani yeye ni kiumbe tu cha kwenda kucheza kwenye michiriko na maeneo kadha wa kadha. Lakini nataka nikwambie, hakuna mwanadamu aliyopo chini ya hili jua ambaye Mungu hajampa kusudi la kuja kuliishi kwalo. Lakini shetani anatuvuruga tu. Naendelea. Mstari wa 8. Ngoja nianzie 7. Akapiga kelele kwa sauti. Ngoja nianzie 6. Na alipomwona Yesu kwa mbali, akapiga mbio, akamshujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa maana amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke huyu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa watu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya ile nchi. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe. Palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Sikia, nimeshakwambia shetani akija kwenye mwili wa mtu ana malengo, ana kazi maalum. Na malengo ya mwisho ya shetani, kama nilivyokuambia jana, ni kuua. Malengo ya mwisho ya shetani ni kuua, wala haji ili atanie. Sasa hawa pepo wanamsihi Yesu, wanasema hapana, sawa, umekuja kututoa kwa mtu huyu, basi tunakuomba tupeleke kwa wale nguruwe. Sasa wanasema nendeni. Walipokwenda pale, wale pepo wakatoka kwenye mwili wa ule mtu, wakateremka kwenye wale nguruwe, wakahua wale nguruwe. Kazi yao kubwa ilikuwa ni kutaka kuua. Yesu akaja akamsaidia yule mtu. Ndio maana hata sisi, mimi unayeniona hapa, mimi ningekuwa nimekufa nisingeliamua kuokoka. Mchungaji wangu Muka Rajie Dunia akaniambia, wewe usipookoka, wewe usipookoka utakufa. Siku moja nakumbuka alinifuata akaniambia, wewe usipookoka utakufa. Alafu anasema kama utani hivi. Akasema, mchungaji, sawa. Ndio mpaka nikaamua nikaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, malengo ya shetani ni kuua, na usipotaka kukimbilia kwa Mungu utaumia kabla ya wakati wako. Utaumia kabla ya wakati wako. Sasa nimalize kwa kusoma hivi. Nilikwambia shetani anaona mbali. Huyu mtu huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Sikiliza hapa. Biblia inasema hivi. Mstari wa 18, sura ya 5 mstari wa 18. Naye alipoona akapanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani mwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Huyu mtu aliyekuwa na pepo anaanza kuhubiri. Wewe ni vitu vya kushangaa. Sisi tuliokuwa na tabia mbaya, sisi ambao tulikuwa na mabinti zaidi ya 15 kwa mkupuo, leo tunaanza kuhubiri. Pepo wamefukuzwa baharini, pepo wamefukuzwa mbali. Yesu ameturehemu. Ndio maana leo tunaanza kuhubiri kwamba na ninyi mliopagaliwa na pepo wachafu, njooni kwa Mungu, kuna amani. Nataka nikwambie, tabia yoyote mbaya unayoiona, kuna pepo iliyo kisababishi cha tabia hiyo, na mtu huyo Yesu akiingia ndani yake, kwa sababu Yesu ni tabia takatifu zinaingia ndani yako. Yesu ni mfumo mpya wa maisha. Yesu ni fikra mpya inayoingia ndani ya mtu. Yesu sio jina.
Kumwamini Yesu sio kuamini jina, sio herufi nne hizo. Kumwamini Yesu ni kukubali kupokea mfumo mpya wa maisha, kuvaa kupya, kuongea kupya, kutenda kupya, maisha mapya, yaani kila kitu kiwe kipya. Ndio maana Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 5 mstari wa 17 anasema, tizama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa yamekuwa ni mapya. Kwa hiyo ya kale yanapopita ni tabia chafu uliyokuwa unaziishi, na baadaye unakuja unaanza kuishi maisha matakatifu yatokanayo na imani utakayoiamini. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akamsaidia yule mtu wa pepo, akawafukuza wale pepo, kwa sababu Yesu akija ndani yako lazima aondoe tabia mbaya. Lazima aondoe tabia mbaya, lazima aondoe tabia mbaya. Ndio maana nawashangaa sana unaposema umeokoka na bado tabia mbaya zipo. Yesu akiingia ndani yako lazima aondoe tabia zote mbaya. Na baada ya tabia mbaya zote kuondoka, anakufanya kuwa kiumbe kipya. Anakufanya uwe na fikra mpya, anakufanya uwe na wazo jipya, anakufanya uwe na mwelekeo mpya, anakufanya yani tabia zako zote zinakuwa ni mpya. Sasa Yesu, yule mtu wa pepo anamwambia Yesu, nakuomba basi niende na wewe. Yesu anamwambia hapana, wewe ni mwinjilisti, nenda ukaanze kuwahubiri watu wa kwenu. Ndio maana hata Yesu anapokusaidia hakutaki ukae kimya, anakutaka uanze kushuhudia jinsi ulivyokuwa. Leo wengi mmeokoka, mmekaa makanisani eti mnasubiri kwenda mbinguni, eti sasa hivi kanisani inakuwa ni kituo, inakuwa ni kituo cha kusubiri basi ya kwenda mbinguni. Kanisani ni mahali pa kwenda kuchukua tu maarifa, alafu uende nje ushuhudie watu wengine waokoke. Kwa hiyo Yesu alipoingia ndani ya maisha ya mtu huyu, mtu huyu akatoka akaanza kufanya ambacho alitakiwa kufanya. Ila shetani amempagaa muda wa miaka mingi huku akimfanya kutenda yaliyo kinyume na Mungu ama yaliyo kinyume na watu. Kumbuka alikuwa na pepo mchafu, na huyo pepo mchafu alimpelekea kuanza kuwapiga watu na kupiga kelele milimani kila siku. Lakini Yesu alipokuja akamgeuza, akamfanya kuwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo akawa mtumishi wa Mungu, akaanza kuhubiri Injili. Biblia inasema kwamba watu wakaokoka. Ndio maana nataka nikwambie, jicho la shetani pia linaona mbali, linakuona wewe ni mtumishi, ndio maana linakupagawa. Shetani anakujua wewe ni mtu wa Mungu. Shetani anakujua wewe unatakiwa kwenda wapi, ndio maana anakusumbua. Shetani anajua wewe unaweza ukaja kuwa Msamaria mwema ukasaidia watu. Shetani anajua kwamba wewe unaweza ukaja kuwa mchungaji, mtume, nabii, mtu mkubwa kwenye huduma za kimungu. Ndio maana anakuvuruga ili uharibu story. Nataka nikwambie hivi, unaweza ukawa unatenda dhambi leo ukazaa watoto watatu na wanawake tofauti. Hata kama ndo wito uje Mungu aje akuite kwamba uje kuwa mchungaji, haitawezekana. Hayupo mchungaji aliyezaa watoto wengi. Labda Nabii Tito, sijui Nabii Tito, sijui nani. Lakini hakuna mchungaji wa wake wengi. Sasa hapo umejivuruga, ndio maana inatakiwa ujilinde sana, usizae ovyo ovyo. Tumeona ndugu zetu wengi sana yamewakosi kuoa vibaya, kuzaazaa ovyo, hata kama walipoitwa na Mungu, kwa sababu shetani yeye alipokuwa na zini leo aliona furaha ya leo, ila shetani anapiga hesabu ndani ya miaka 10 utakuja kuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapiga hesabu ndani ya miaka 10. Ndio maana wengi wanakufa hata kabla hawajafikia ambapo walitakiwa kufika. Shetani anaona mbali, ndio maana unatakiwa uelewe ila zake. Unapoona kuna tabia mbaya inakusonga, usisemi eti nimeshindwa kubadilika. Wewe fahamu, shetani anakuletea tabia hiyo mbaya kwa sababu anataka ukosee. Hata kama Mungu akija kukutokea, utakuwa una tayari historia mbaya, haitawezekana. Unajua kuna historia mbaya kama za kina sisi. Tulikuwa wazinzi lakini hatukuacha alama. Tulikuwa wazinzi lakini hatukuzaa. Tulikuwa wazinzi lakini hatuna ugonjwa. Sasa wewe umezini, umezaa mtoto. Ndio sasa Mungu aje akufanye kuwa mwinjilisti. Tuone kama hiyo injili utaihubiri. Ndio maana jilinde sana. Mimi sio wewe, mimi na tuko tofauti. Mimi Mungu alinilinda kwa mengi kwa sababu alijua mimi atakuja kunifanya kuwa nani. Lakini jicho la shetani lilivyokuwa linaona mbali, shetani alijua kwamba 2023 mimi nitakuwa nahubiri injili. Alijua 2021, 2019 nitaanza kuhubiri injili. Ndio maana alikuwa amepagawa miaka yote ya nyuma huko. Akanitaka mimi nitende dhambi na hata nife ili niende jehanamu. Hayo ndio malengo makubwa ya shetani. Ndio maana uwe makini sana unapoona kuna dhambi na kukabili, wewe jua tu Anaona mbali, anajua utakuja kuwa nani, ndio maana anakusumbua hapa. Tengeneza maisha yako, uwe makini na unachofanya, kwa sababu unachofanya leo kina uwezo wa kuposti future yako kesho. Kama mimi nilifanya ajali, ni kweli sikufa, ni kweli sikubaki mlemavu, ni kweli sikuzaa nje, lakini dhambi ya zinaa, sasa hivi siwezi nikafanya kazi ya nguvu sana, lakini bado kuna bili kubwa nailipa serikalini. Kwa nini? Dhambi kama haitakuua kabisa, itakuachia hasara kubwa. Kama haitakuacha mlemavu, itakuacha na hasara kubwa. Ndio maana dhambi sio ya kuchezea. Tunaposema dhambi sio ya kuchezea, tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua unalipa dala 100,000. Wewe unasemaje? Dala 100,000 ndio unalipa kwa serikali. Gharama ya dhambi ilivyo mbaya. Ndio maana fika mahali pambana na dhambi kabla haijakuleta kwenye matokeo. Matokeo, gharama ya kugharamia dhambi uliyotenda ni kubwa sana kuliko unavyofikiria wewe. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mimi ninachotaka tu kukusihi, shetani jicho lake linaona mbali, na kama jicho lake linaona mbali, anataka kukupagawa na kukusumbua ili uje utende yaliyo kinyume na yeye na Mungu, baadaye akuingize kwenye hasara. Kwa hiyo fika mahala ufahamu ya kwamba maisha unayoishi sio ya kwako. Mpaka wewe mwenyewe kuna mahali yana hujifurahii. Umetoka kuzini ndio, lakini hujifurahii. Umevaa suruali imeshika matako lakini haujifurahii. Umevaa kimini lakini haujifurahii. Una kirimu lakini haujifurahii. Ni kwa sababu hapo sio mahali ulipotakiwa kukaa. Shetani amekuweka hapo ili kukupoteza utoke, usikae kwenye malengo ambayo Mungu alikutaka ukae. Huyu mtu hapa alikuwa anapagaliwa na pepo. Alikuwa uchi. Biblia inasema kwamba alikuja kwa Yesu. Alipokuja kwa Yesu amejaa damu. Yuko uchi, hana nguo. Mtumishi wa Mungu unatembea uchi, lakini kwa sababu ya shetani. Kwa fika mahala utengeneze maisha yako. Ufahamu shetani anaona mbali. Shetani pia ni roho. Kama shetani ni roho, ana uwezo wa kuona miaka 10 inayokuja utakuja kuwa nani. Sasa fikiria, unatakiwa mchungaji mwaka 2027. Hapa umezini na watoto wa watu wengi, umepeana mimba 5. Huo uchungaji utauweza? Baadaye tu unasema sio kila mtu aliyeitwa kuwa mchungaji, kumbe ushayavuruga mwenyewe. Neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Amen. Kama utakuwa na swali, andika comment. Lakini fahamu, your future ina depends na unachokifanya sasa. Neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Tengeneza.